Guys, how are you doing? Hope you guys are doing well. Of course, I'm back again. Tabitha Mutheu here. Welcome, welcome back to my YouTube channel. If you have never subscribed and you still view, please, please, I beg you, please give me that subscription. I will appreciate. Please remember to like this video, comment, share, and subscribe. Okay, so guys, it's very unfortunate how some things have been missed. Okay, I don't know how I can put this one, but it's very unfortunate how we get some news right here. So it's very unfortunate for us how things are happening every now and then. So of late that is this girl mwenye alikuwa anakaa huku Gulf, and then by bad luck boss wake alikuwa anamtumia vibaya, so alikuwa analala na yeye, akapata mimba, then she went back to Kenya. He's from Siaya. Akapata, akaenda kwa wazazi wake, and then venye alijifungua mtoto Mwarabu akamfukuza. Our parents, please, this is for you. You are supposed to appreciate if your girls came back home safely. Eh? Wakifika nyumbani wakiwa safe, hiyo ni kitu ya kwanza. It doesn't matter amefika akiwa na mimba, it doesn't matter amefika akiwa ako na pesa ama akiwa hana, so long as amerudi akiwa uhai. Sababu ni wengi sana wamekuja huku na wamerudi wakiwa kwa casket. Yeah. But huyo amerudi akiwa mzima. So first of all ni ku appreciate kwa God. Si vipoa, is not good. And watch this before I continue.
Msichana anaitwa Ann Awuor kutoka Siaya. Huyu msichana alienda kufanya kazi Saudi Arabia, na wakati alienda huko ni shida zilimpeleka huko. Huyu msichana amezalia watoto kwa boma, na maisha ya wazazi wake ni ya upweke. Wazazi wake ni watu wajiwezi. This is why huyu msichana alikata kauli ya kwenda nje ili aweze kutengeneza maisha ya wazazi wake na pia watoto wake waweze kupata elimu bora na maisha mazuri ya future. Lakini kwa bahati mbaya alipofika kule alipatana na boss na ambaye alikuwa so abusive, alimtumia, alimdhulumu kimapenzi, alimkula, alikuwa anamkula, alikuwa anamkula sana. Na huwezi jua chenye huyu msichana alipitia not unless umuulize wewe mwenyewe. Na aliporudi nyumbani, wazazi walifaa kukaa chini wamsikize kama wazazi. Wakati mtoto msichana alijifungua mtoto Mwarabu, wazazi walimfukuza wakamwambia, "My friend, hautatuletea abomination kwa boma." Wakamfukuza. Wazazi nawauliza, kwa nini? Ukiona mtoto wako amerudi nyumbani akiwa safe and sound, shukuru, manake sio wengi wanatoboa. Wengi wanatoka huku wakiwa kwa majeneza. Kwa hivyo wengine wamevunjika, wengine ni viwete. Ukiona wako amerudi na mtoto, huwezi jua mtoto Mungu atampangia nini kesho. Labda huyo mtoto ndiye atakuja kubadilisha maisha ya familia yenyu forever. You will never know. Juzi mwingine amekuwa tena hapa na mashida mingi, matako ya taifa. Watu wamezungumza mambo mengi sana kuhusu matako ya taifa, na huyu matako huyu, my friend.
Thank you for watching, guys. Please, our parents, take care of our girls here in Gulf, and God will bless you all. Thank you guys for watching. Please, let's meet on my new video, or let's meet on my next video. I love you all. Mwah.